Teknolojia ni moja kati ya vitu vinavyoendesha maisha ya binadamu yeyote hapa duniani. Mambo mengi sana yamebadilika kuanzia enzi ya vizazi hivyo mpaka kizazi hiki tulicho hivi sasa. Awali mfumo uliokuwa ukitumika kwa njia ya mawasiliano ili kuweza kupata huduma za kiafya walikuwa wakitumia njia ya simu ya mkononi kwa Watanzania wengi na wasio Tanzania kuweza kupata huduma hii ya mawasiliano. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezindua mfumo maalum ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi hasa katika kipindi hiki cha janga hili la korona hapa nchini Tanzania. Kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na asasi tofauti hapa nchini imejikita zaidi katika kutoa elimu ya afya. Hivyo kituo hiki cha huduma za simu kwa wateja kitawezesha Watanzania wengi kuweza kutumia mfumo huu wa mawasiliano. Baada ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kuzindua mfumo huu, idadi ya Watanzania wengi ambayo ni zaidi ya 80% kwa siku hutumia huduma hii kuongea na wataalamu wa afya, iwe ni moja kwa moja kupitia mazungumzo, lakini pia kusikiliza taarifa muhimu za kiafya. Hali hii itasaidia kuondoa hofu kwa Watanzania wengi juu ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini pia magonjwa mbalimbali. Nimekutana na kaimu mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Dr. Amalbega Kasangara. Mimi naitwa Amos Makitalu na hapa ni kituo cha huduma za simu kwa wateja, yani call center.
Simu tulikuwa tuna simu moja ya mkononi ambayo wananchi walikuwa wanapiga kupata taarifa za mambo mbalimbali hasa magonjwa ya milipuko. Lakini baada ya kupata hili tatizo la corona, simu zile zikawa nyingi sana na alikuwa ni watu wawili tu wanapokea. Kwa hiyo ikawa ni mzigo mkubwa kwao. Kwa hiyo tukabadilisha, tukasema hebu tuwe na mahali ambapo wananchi wanaweza wakapiga simu na watu wawili watatu wakapokea. Lakini bado tukaona bado ni mzigo mkubwa. Lakini unaweza ukaona toka mlipuko umetokea tarehe 16 mwezi wa 3, lakini mpaka sasa wizara imetoka kwenye ile namba moja ikaenda kwenye kupokea simu mezani watu watatu wanne, lakini baadaye ikatengeneza miundombinu ambayo sasa tuna watu 40 kwa wakati mmoja wanapokea simu. Na tulipoanza mwanzoni tulikuwa na sehemu watu watatu, tukaongeza wakafika 19. Tukawa tunaona malalamiko ni mengi sana kwamba simu hazipokelewi, tunapiga simu, simu haipatikani na nini. Lakini sasa hivi tatizo hilo limepungua kwa kweli, silisikii sana, kwa sababu watu walikuwa wakipiga simu wakikosa, wengine wananipigia moja kwa moja, wanampigia mheshimiwa waziri, wanawapigia viongozi mbalimbali kwamba hiyo simu mnaitangaza lakini haipatikani. Lakini ukweli mpaka sasa hivi malalamiko hayo ninayaona yamepungua. Na ukiangalia ubao wetu ambao unatuonyesha namna gani tunaweza kupokea malalamiko na kuyajibu kwa wakati, kwa sababu kuna mahali ambapo unaweza kukiingia hapo call center unakuta kuna mahali kuna display, unakuta kwamba ile queue au ile watu wako kwenye foleni wanasubiri imepungua sana, japo idadi ya simu tunazopokea bado ni zile zile, idadi bado ni nyingi. Simu tunazopokea tunapokea kati ya simu 200,000 mpaka 300,000 kwa siku, lakini yale malalamiko yamepungua ya kwamba watu wanapiga simu halafu hatupokei au hawajibiwi. Lakini pia tumeboresha zaidi kwamba wataalamu sasa wako wengi, ambao wengi ni madaktari, ni wauguzi, ni wafamasia. Kwa hiyo tuna watu wa counseling, watu wa social welfare. Kwa hiyo wale watu wa ustawi wa jamii wanatusaidia pia kutoa huduma ya kisaikolojia kwa wale ambao tayari walikuwa wamepata maambukizi, labda wakawa wamelazwa, familia anaporudi kwenye familia kunakuwa na maswali mengi, wakipiga simu hapa moja kwa moja wanapata ushauri wa kisaikolojia, lakini wanapata pia ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari wetu na watu wengine wa afya ambao tayari wako hapo call center wakijibu simu. Ukipiga 199 itakwambia unataka kuongea na mhudumu, bonyeza namba fulani. Unataka kupata ujumbe wa elimu ya afya kwa umma, unabonyeza namba fulani. Unataka kupata kuhusu kupata huduma ya kisaikolojia, unaambiwa bonyeza namba fulani. Ukitaka kuongea na mhudumu lakini bado pia unaweza kuwa na maswali, labda unataka uko mahali fulani, labda uko Shinyanga, labda uko Kagera, alafu labda una dalili na una wasiwasi, basi tunaweza tukakuunganisha na wenzetu ambao wako kule, ukaweza kwenda kwenye kituo cha afya ukaweza kuhudumiwa, au ukapata counseling hapa kwamba unaweza ukakaa nyumbani ukajikinga. Lakini unajua huwezi ukaweka mpaka kabisa ukasema ni corona peke yake, mwananchi akipiga na shida yake nyingine lazima tumsikilize. Kwa hiyo hapa tunapata Maswali mengi wanatuuliza kuhusu labda nimekwenda kituoni nimekosa, naweza naomba unisaidie. Kwa hiyo tunawaunganisha na wahudumu wetu mbalimbali, lakini wengine anaweza akakwambia nina shida. Yaani kuna shida nyingi zinakuja kituo fulani cha afya, nataka mimi ni mama mjamzito, mimba yangu mwezi wa fulani, nimeona 1 2 3, kwa sababu tuna madaktari hapo wanawapa ushauri na wengine wanaambiwa nenda kituo cha afya, lakini wengine wanamalizia matatizo pale pale.
Katika hatua nyingine nimekutana na Dr. Sebada Leshabari ambaye yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Wakunga Tanzania. Kubwa zaidi ni kuweza kufahamu ni kwa jinsi gani chama hiki kitanufaika na mpango huu wa call center kuwafikia Watanzania wengi ambao huenda wana uhitaji mkubwa wa kupata huduma na elimu hii.
Huu mfumo wa call center unahitajika sana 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 baada ya kuona jinsi ambavyo watu wengi wanatupigia simu, wanatuuliza maswali mengi sana sana, na hasa wakati huu ambao ni wa corona. Sasa hii itatusaidia sana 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 kujibu maswali mengi watu walionayo. Wengi wanauliza, je, kama mama haumwi aende kliniki? Na tunajua kabisa kwenye kliniki kuna maambukizo, kwenye mabasi, unavyopanda mabasi, unavyopanda usafiri wowote, unaweza ukapata maambukizo. Watu wengi hawajui majibu. Kwa hiyo hii call center itatusaidia sana kuwafikia watu na kuwapa majibu yanayotakiwa. Na sasa hivi kuna miongozo ambayo imepangwa kutokana na huu ugonjwa kuhusu ni jinsi gani akina mama wajawazito wanaojifungua waweze kujikinga na wapate zile huduma zao kama kawaida. Kuna nyingine zimepungua. Kwa hiyo huko tutakuwa na nafasi ya kuwaeleza vizuri, tutawafikishia hii miongozo kwa urahisi zaidi. Halafu pia hata kuwafikia wakunga wenzetu. Wao wako huko, wako kwenye mahospitali yote nchi nzima. Kwa hiyo kama akiwa na shida ya haraka, anataka kupewa jibu la haraka, itakuwa ni njia mojawapo kubwa ya kuweza kuwafikishia tufanyeje, ni nini kipya hapa. Tunafanya tafiti mbalimbali ambazo ni za haraka, itakuwa ni njia kubwa sana ya kuwafikishia kwa haraka. Cha kukazia zaidi kwa jamii na wakunga wenzetu ni kwamba tuna huu mfumo jamani, ni kitu kizuri mno kimetujia, kinaturahisishia kazi sisi huku makao makuu ya chama cha wakunga, na itakuwa ni kitu kizuri sana watu kupiga hii namba ili tuweze tukawasiliana kwa maswali yoyote ulionayo, kwa shughuli yoyote unayotaka kutuambia kwa haraka. Namba yenyewe ni 199 na utatupata sisi wakunga kueleza mambo yote kuhusu ukunga kabla ya kupata ujauzito, ushauri wowote na hata uzazi wa mpango.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.